Alinipigia mdogo wangu mimi, kaniambia dada uko wapi? Nikamwambia niko mtaa wa Ngurudoto. Kaniambia dada, naomba uje na bajaji chapu, maana dada hapa kapigwa yuko serious. Nikamwambia kapigwa yuko serious, haongei hata kidogo, analia. Nikachukua mimi bajaji nikaenda mpaka pale, nikamkuta pale ndani. Nilivyomkuta pale ndani, nikamwambia, nikamuita dada, nini kilichokupata? Niambie dadangu, nini kilichokupata? Kaniambia sina maisha. Afu ongea yake ya ndani sana. Nikamwambia niambie aliyefanya hivi ni nani? Akaniambia sina maisha. Nikamwambia dada, usifanye hivyo, usifanye hivyo dada, niambie. Akanyamaza. Huyu kijana tumepeleleza jina lake, tumepata jina moja tu, anaitwa Justin, ni mkazi wa Papa Singida.
Tulivyofika pale tukamkuta hajiwezi. Nikamwambia mbona giza, ngoja nifungue dirisha. Nikafungua dirisha mimi. Nilipofungua dirisha nikamkuta kweli amelala chini, ana majeraha kila upande, akiwa hana uwezo wa kuongea. Anasema tu, anageuka upande huu, shingo upande huu, anasema simu, simu. Nikamwambia achana na simu, tuambie umefanyaje, nani kakufanyia hivi? Akasema simu, yani anasema hakutueleza jambo lolote la kueleweka. Basi nikamwambia mama kwamba ngoja tuwaite majirani. Mama akapiga kelele. Nikamwambia subiri kwanza, usipige kelele, ngoja tuwaite kwanza majirani. Tukawaita majirani wakaja, tukampigia na mwenyekiti wa kwetu pale na polisi kata wakaja. Ndio wakafanya mpango, akapiga simu pale kituo cha stendi, barua ikaandikwa ya polisi pale. Tukafikia pale getini, tukapewa ile barua, tukaja na polisi kata pamoja na mwenyekiti, tukamleta hapa kwenye huduma hapa Sokoine. Lakini baada kwenye saa 7 hivi ikafika. Baada ya muda tukaambiwa tutoke nje, daktari akawa ameingia ndani. Baada ya muda daktari akatuambia mmemleta hapa, alikuwa yuko tight, hatukuweza kuokoa tena maisha yake, kwa hiyo hayupo tena duniani.
Balozi kaja akaniambia kuna tatizo limetokea kwa jirani Mama Hadija. Nikaenda kwa Mama Hadija, tukaingia tukamkuta kweli Mama Hadija hali sio nzuri. Kunyanyua shingo, ila aliumia sana Mama Hadija. Mwili mzima utafikiri alichanjwa na nini? Na viwembe. Mikono imevimba, uso umevimba. Tulipompeleka hospitali ndo bajaji ikaja hapa, ndo tukampandisha kwenye bajaji, tukampeleka hospitali. Mida ya saa, baada ya kama nusu saa tu ndo mwenyekiti katupigia simu kwamba Mama Hadija amefariki. Nimeumia sana. Nimeumia sana sana sana. Ila namshukuru Mungu tu.
Nilipata simu kwa balozi, yaani mjumbe wa balozi, ikiwa na ikisema kwamba bwana, kuna mama mmoja wa kwetu amepigwa na mume wake, amezimia hapa sasa hivi, amezirai kabisa. Kwa hiyo naomba uje haraka. Baada ya kupata ripoti hiyo, nikaona kwamba hakuna umuhimu wa kwenda kusali, nikabidi niondoke. Nikampigia polisi kata, nikamchukua polisi kata, tukaja mpaka hapa. Kweli baada ya kufika hapa, tumeingia ndani. Baada ya kuingia ndani, tukakuta kweli yule mama ndio wamemfunika, lakini kwa maelezo ambayo alikuwa anapatikana kupitia mama mzazi ambaye alikuwa mara ya kwanza kumuona, alikuwa yuko uchi. Tukauliza uliza huyu mtu alikuwa anaishi na nani? Anasema alikuwa anaishi watu wangapi? Wawili na mwanaume. Tukauliza ni mume wake au vipi? Akasema labda ni mume wake. Baada ya hapo ikaonekana kwamba sio mume halali kwa maelezo anapozungumza watu, lakini sio proved kwamba ni hakikisha kwamba ndio sahihi, kwamba ni kama mtu na hawala yake.
Na sisi kama SMAUJATA ambao tunatoa elimu ya kupingana masuala ya ukatili tumesikitika sana, na tunaiasa jamii iachane na masuala maovu ya namna hii, kwa sababu kwanza unapokatisha mwenzio uhai kwa namna hii, kwa kipigo kibaya cha namna hii, kiukweli inasikitisha sana. Na tunaomba tu jamii kwamba masuala ya namna hii ya wivu wa mapenzi na mahusiano na vitu vingine wajaribu kuangalia njia mbadala ya kutatua, lakini na sio kutoa vipigo na hatimaye watu kufa ama kukata roho.
Kuna mtu kakutwa ndani ana majeraha. Majeraha hayo hayajasadikika ni majeraha ya nini, lakini wakati wanampeleka hospitalini amepoteza uhai. Taarifa za awali zilisema tu jambo hilo.